Mlicheza robo fainali almost 6, si ndio?
Ndio.
Mliishi nazo, lakini Yanga akafika pa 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 kacheza fainali akarudi na medali, wakawa wanasema tuonyesheni medali, hatimaye mmefikia. Hisia hizi ni kubwa kiasi gani za furaha saa hizi mtaani uteseki tena
Kwanza hichi tunaita kizazi cha dhahabu cha Simba.
cha Simba?
Ndani ya miaka 30 wamepita kina Okwi, wamepita kina Chama, lakini level hii hawajawahi kufikia.
Wakina Kagere.
Wamepita makocha wakubwa, lakini safari hii kocha alikuwa msaidizi ndio kaja katuvusha. Kwa hiyo hata ile maneno mzee Mwenda alikuwa anasema ni ile jicho la kuangalia kwa karibu kwamba kwa mbali kwamba da, hasa kama huyu alitoka kuwa kocha msaidizi leo hii kaja katuvusha, atatuvusha kweli huyu? Ilikuwa ni hofu tu.
Yeah.
Lingine ambalo mwaka huu watu wa Simba imetupa furaha na wana Simba wamefurahi zaidi ni kwamba kile kitu ambacho watu hawakutegemea ndio kimekuja kutokea. Mfano, Simba kocha alipewa aifikishe nusu finali. Yaani uongozi wa Simba ulimwambia wewe kwa sababu ni mgeni, ndio maana ile neno likaja kusema sisi tunatengeneza timu. Maana yake kwamba wao walishaona kwamba huyu kwa ugeni wake na wachezaji hao ni wapya, ngoja tumpe target ya kufikisha nusu finali. Bahati nzuri jamaa ka achieve, kaingia mpaka finali. Kwanza katengeneza CV ya kwake yeye kama yeye, na Simba akaitengeneza CV kubwa sana ya kucheza finali.
Yeah.
Na lingine ambalo wana Simba inabidi waende nalo ni kwamba kipindi hiki ambacho Simba tumefika finali si kipindi cha kushindwa kuchukua kombe, kwa sababu nafasi tuliyoipata hii ni nafasi adhimu, tena ni adimu kweli kweli. Kuna vigogo vinatuangalia ambavyo vilifeli kuingia robo finali, nusu finali, mfano kama Mazembe, Zamaleki, sijui nani, hawapo. Kwa hiyo hii chance tuliyoipata hii ndio kuitumia kuliko chance zote. Tukishindwa kuchukua kombe mwaka huu itatuchukua muda mrefu sana.
Nafasi ya kuchukua kombe unaiona?
Ipo tena kubwa, kwa sababu tulikotoka ndo kugumu zaidi kuliko huko tulipo. Mimi leo ukiniambia katika timu ambazo zilikuwa ni bora hafu hazikwenda ni Libya Tripoli. Ile ilitokea tu kama kwa sababu mpira nao una bahati. Lakini ule bwana nilimuona afike finali hata nusu finali. Walikuwa na timu bora sana. Kwa hiyo
Huyu Berkane yeye hatua hizi kucheza kwake, yeye kashajichezea fainali zake alizofungwa na kashinda mara mbili. Wewe unaenda kwa mara ya kwanza. Na hivi na Berkane saizi amekoleza, maana ndio tayari Morocco kule yeye ndio bingwa.
Yeah. Na wanamfunga sasa hivi Morocco.
Yule tutamwekea booster kama tulivyomwekea Libya Tripoli, au tutamwekea booster kama ile ya jana. Booster kama zile ukishaziweka Mwarabu hawezi kufurukuta. Tena ambaye ingekuwa Mswahili angetusumbua. Wewe nyewe mjajua, unajua Simba na Waswahili, Simba Waswahili wanamsumbua sana Simba. Mwangalia hata jamaa huyu kutoka Angola. Kidogo ile penalty singekuwa cheza na nini kwa tunabaki. Angalia mechi ambayo tumecheza jana imetusumbua, lakini Waarabu kwa Simba labda wale wanne tu ambao ni National, Wydad, Zamaleki pamoja na Wydad, Zamaleki, National na nani mwingine na Raja Casablanca.
Na Raja Casablanca.
Hao ndio wanaosumbua Simba, lakini hao wengine wote ndio maana nakwambia hivi, Simba tukishindwa kuchukua ubingwa mwaka huu itachukua muda mrefu sana kuchukua ubingwa. Ni nafasi ambayo iko wazi. Unajua kuna njia, mfano kama njia Yanga iliyopitia kwenda finali kipindi kile. Mpira nao una bahati na njia. Na njia mwaka huu sisi tulienda nayo ni njia ambayo kidogo ilikuwa na kidogo wale wakubwa hawapo. Kwa kama wale wakubwa kwa hawapo ni chance sisi ya kuchukua ubingwa. Sasa ubingwa tutachukua lini tena kama safari tutashindwa kuchukua ubingwa?
Kama mtachukua safari.
Yeah.
Wakanda dhidi ya RS Berkane.
Yeah.
Of course mwendo ambao Berkane anao na yeye anakula matunda ya kile ambacho alikipanda kwa muda mrefu. Unaweza ukasema hiki ambacho nakiishi hususan kuchukua ubingwa wa Morocco, kwa sababu kwenye kombe la shirikisho tayari ameshakuwa mbabe kwa miaka ya hivi karibuni.
Yeah.
Kuna ni faida kubwa kiasi gani kwa Simba kuanzia ugenini na kuja kumaliza nyumbani mchezo wa fainali ya pili, mechi ya kwanza tarehe 17, mechi ya pili tarehe 25 mwezi Mei?
Comfort zone ya Simba kwenye michuano ya kimataifa mara zote imekuwa ni Benjamin Mkapa. Hili ni eneo ambalo the impossible turns to be possible. Kuna muda Simba anaweza akaja hapa Benjamin Mkapa akiwa ametanguliwa goli kadhaa, lakini ndoto ambayo huwa wanaishi ndani ya Benjamin Mkapa huwa zinatimia.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu faida ambayo Simba anayo, regardless matokeo atakayoyapata ugenini, either ni 1-0, either ni 2-0, mechi haitokuwa imeisha kwa namna yoyote ile, kwa sababu wameshadhihirisha hivyo kwamba wana uwezo wa kugeuza matokeo ambayo ni magumu wao wakayafanya kuwa mepesi ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. So factor pekee ambayo itakuwepo hapa kwangu mimi ili nishuhudie mtu anayetoa taji, labda kumpa faida huyo Berkane, labda kwamba ndio atakuwa ametoa taji, ni mpaka dakika 90 za Benjamin ziishe, regardless Matokeo ambayo Simba atayapata kwenye mechi ya kwanza. Amefanya hivyo against Al Masry. Al Masry kapata goli mbili. Watu wengi waliamini mechi ndio imeshaisha pale. Simba kaja Benjamin Mkapa na Cruise anaenda nusu finali. The best team ambayo ama matokeo ambayo labda tunaweza kusema yalikuwa magumu sana ni yale matokeo ya Kaizer 4-0 kule, lakini ile ndoto ilikuwa inaweza kuja kutimia. Sijui zingeongezwa dakika ngapi, lakini ile ndoto kuna muda, yes, kuna muda ilikuwa inaweza kutokea.
Ni Mugalu tu alituangusha.
Nalizingua.
And I think moja kati ya issue ambayo pia nishai kusema hapa, moja kati ya watu ambao wamekuwa na hiyo audacity ya kufanya matokeo ya rudi amekuwa ni Suleiman Matola. Simba anafungwa 4 na Kaizer wakati mechi iko 3-0, Matola alimwambia Gomez, tufunge mechi, Benjamin hizi goli tatu zinarudi. Lakini Gomez akasema tuendelee kushambulia, labda tutapata goli moja la ugenini. Badi Nafa akaingiza kina Mugalu at the time, Simba akafunga goli la 4. Lakini guess what? Benjamin zile tatu kweli zilirudi. Kwa hiyo it means Simba ndani ya Benjamin Mkapa kuna hiyo faida wanakuwa nayo kwamba haijalishi ni matokeo ya aina gani, hawa count off. Mtu pekee ambaye amekuja hapa siku za hivi karibuni amefanikiwa kumfunga Simba alikuwa ni Raja.
Ndaje.
Raja alishinda home and away, lakini the incidents zilizomfanya Raja kushinda ile mechi wote tutazifahamu. Kuna momentum fulani ambayo Simba ilikuwa bado haijaipata kwenye timu, lakini momentum ilivyorudi tu wote waliofuata pale Benjamin Mkapa wote walichezea fimbo, including Wydad Casablanca ambaye muda ule alikuwa juu ya Raja Casablanca kwenye ligi ya Morocco. Wydad alivyokuja hapa alifungwa na moja, Simba alivyoenda Morocco akafungwa moja, mechi ikaenda kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kwangu mimi faida alionayo Simba ni kwamba anakuja kumalizia mechi kwenye uwanja ambao yale yasiyowezekana kwenye viwanja vingine kwenye dimba la Benjamin Mkapa huwa yanawezekana.
Inawezekana hapa.
Inawezekana. Yes. Argentina baada ya World Cup walisema nothing is impossible. Nani yao na Adidas.
Yeah.
Nothing is impossible. Kwa hiyo tutaona kile ambacho kinaweza kutokea. Huyu anasema mwenyekiti Kasuga tufanye na kwa Mkapa kuwekwe VAR kwa upande mkubwa, inasaidia sana. Jana kwa macho ya kimpira mpira wengi wangetoka na manunguniko, lakini kwa mwamuzi kupitia VAR watu wameridhika.
Kubali jana.
Hivi VAR Jumamosi ndio ilikuwa na mabalaa kwenye ile Clasico.
Kwenye El Clasico.
Yeah.
Nataka VAR iwe upande wako. Anasema habari Kasuga hapo studio, kweli Simba kaenda fainali lakini haina quality kihivyo mpaka wajigambe ama kujikweza kwamba wamekaa sawa. Kikubwa waendelee tu kuomba sawa bwana, miujiza iendelee. Okay, mwingine ambaye ameandika hapa anasema ila ujue jamani, huyu Fadlu Davids ana kiherehere sana. Yeye tumempa timu aijenge tu sasa, mwenzetu tena naona anaipeleka Simba fainali kabisa. Na tulicho anasema na kulichukua kombe anataka kama wana Simba tunavyotamani. Huyu Mungu atabiliki, nafikiri ataka kuandika hivyo. Nisome kama Hamdani Habibu wa Chakula Bora Manzese Dar es Salaam, yeye ametuandikia hivyo. Huyu anasema hongera kocha Fadlu, Fadlu Boli mzee Mwenda ni mnafiki leo, atasemaje kuhusu kocha? Atuache na Simba yetu, yeye amfuate Meja na hao sio makocha. Yani Meja na Mwenda sio makocha. Elbo, kabla kuingia kwenye dakika za nyongeza,
Yes.
Yanga ana robo fainali moja, si ndio?
Yeah.
Ya klabu bingwa,
Yeah.
Yeah.
Yes.
ana fainali ya
Ya shirikisho.
Washirikisho.
shirikisho na ana
Yes.
Ana makundi.
makundi.
Yeah.
Medali ilikuwa inampa kiburi Yanga kusema yeye ndio mwenye mafanikio kwa alichokifanya Simba.
Yeah. Yes. Yeah.
Sasa tutasema Simba ndio mwakilishi bora wa Tanzania kwenye nyanja za kimataifa kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Nadhani hilo halina ubishi.
Kwa hiyo
Ubishi tukikaa kwenye kijiwe cha kishabiki, lakini kwenye fakti Simba amekuwa na hiyo, yani hata ile hofu anapoingia kwenye michezo haipo. Ni tayari unajua kabisa akifungwa anafungwa kwa sababu ilibidi uwezo uamue mechi. Uwezo wa Simba dhidi ya mpinzani ulikuwa mdogo, lakini when it comes ukiweka wawili mezani unataka umpeleke kwenye mechi ya kimataifa. Wakanda kachambua vizuri sana hapa kwamba kuna tayari Afrika nzima inafahamu Simba ya nyumbani haifungwi, kama ambavyo timu zingine tunafahamu kwamba pale Cairo International hautoki kwa matokeo yanayohitajika pale, hutokea mara moja moja ndani ya misimu mitano minne ndo hutokea. Kwa hiyo Simba yuko kwenye hilo daraja, na hapa hatubezi hatua za Yanga, ni hatua ambazo zinakuja. Ilikuja hatua ya haraka ya kwenda mpaka fainali ya shirikisho, lakini ukirudi kwenye process, Simba amepita ile process ya ukuaji na haikuwa na disappointment nyingi Kwa sababu ya aina ya wapinzani ambao hata hiyo robo fainali alikuwa anakutana nao. Yawezekana katika misimu yake yote ya mapambano hakuwahi kuwa na hii bahati ya kukutana na aina ya wapinzani, which is Yanga aliipata tu ndani ya msimu wa kwanza baada ya miaka, ilikuwa baada ya miaka
98. Mara mwisho ilikuwa mwaka 98.
kucheza makundi, yes, 98.
Ya mara mwisho ilikuwa mwaka 98.
Kwa hiyo unaona hatua bahati ambayo alikuja kuipata kwenye football ipo, ila kwenye process Simba amekuwa na hiyo process ya kwamba kila aina ya mpinzani mgumu alikutana naye kwenye hatua za mwanzo mno, kuanzia hata hiyo kufuzu nusu finali, unatoka dhidi ya bingwa, dhidi ya mwanafainali ya AS Vita, ilikuwa mwanafainali msimu uliopita, unakuja kukutana naye mnagombania nafasi ya kwenda makundi. Anakuja Nkana ambaye alikuwa kwenye form mbaya, unagombania naye nafasi ya kwenda makundi. Kwa hiyo hii process inamfanya awe bora kwenye hii miaka ya karibuni, labda kwa huko nyuma ambayo mimi nilikuwa sijaanza kufuatilia mpira.
Kwa hapa Tanzania. Ujumbe wa Haji Manara leo asubuhi aliandika kwa nature ya ushabiki, alisema kwa nature ya ushabiki wetu hapa nchini ni ngumu sana kwetu akupokea uchungu huu. Sawa. Lakini hiyo ndiyo football, jana kwetu, leo ni kwao. Na wala sio mwisho wa dunia kwa wao kufika fainali ya kombe la Luza. Tujipange kwa Champions League ya msimu ujao na tukavuke malengo yetu. Haya ya kujinunisha na kujitia stress bila sababu, waacheni watambe, na ndiyo raha ya utani wetu wa jadi.
Yeah. Kwenye ubora kidogo tu, sekunde chache, kwenye issue ya ubora inayojadiliwa, Simba hii haina ubora.
Manara.
Ibra, kwenye michuano ya Afrika Simba amekwenda na approach ya mbinu ambayo which is ndo kila kitu Afrika.
Kitu.
Ubora ni Mamelodi, atakuofa kila kitu kuanzia comfortability ya maisha mpaka ndani ya uwanja, ndo timu bora always.
Na elbow.
Karibu misimu 10 mimi naitazama kwa hivi sasa.
Huyu Mamelodi unayemtaja wewe, Mamelodi ya msimu huu ndo ya mchongo kuliko hizi zilizopita.
Yes. Ndo ya mchongo. Yes, inauza mbinu. Ndo hiyo inauza mbinu tu. Ya msimu nayo imekuwa haiuzi ubora. Inauza mbinu tu. Which is
Ndo ukweli, Mamelodi ya msimu huu na iliyopita.
kwa hiyo ubora wa Afrika hautafasiriwi kwa gameplay unayo display uwanjani, kama ambavyo tunaona Ulaya unahitaji kuwa bora kwenye kila eneo ili uweze kushinda mchezo. Huku kwetu inabidi uuze mbinu sana kabla ya kuenjoy ubora.
Unashindaje? Kwani Ahli bingwa msimu uliopita alikuwa anacheza mpira gani?
Yes.
Na Ibra sio Ali, yani mimi kuna siku nishakwambia hapa, nitajie timu Afrika imewahi kutoa taji ikacheza, inacheza vizuri,
Yes.
Yes.
inatwalia taji la Afrika afu inacheza vizuri.
Labda 2016 Mamelodi.
Wydad na Wydad yule msimu anamfunga Al Ahly, labda alikuwa na
Yes, Mamelodi peke yake.
Alikuwa lakini
wachezaji bora sana ile.
Yaani hata
Ahli bora hapa ametolewa robo kama mara tatu mfululizo.
Yes.
Kuna ile anapigwa na Petro, hakuna mtu alitegemea.
ya hakuna mtu alitegemea ya.
Yes.
Yaani alikuwa anatolewa Mamelodi bora kabisa.
Yaani hata 2023 Usman atoa taji. Usman alicheza vibaya mechi zote mbili, alipaki basi Benjamin akapaki basi na kwao na bado akawa bingwa.
Unaona.